Hii ni Mtoro TV.
Kusengenya na kufitinisha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio lililotokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai pale Madina kwenye makaburi mawili, Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf Al-Qurashi radiyallahu anhuma sema marra nabiyu sallallahu alayhi wasallam biqabrain, siku moja Mtume alipita kwenye makaburi ya Baqi pale, akapita jirani na makaburi mawili. Faqala, Mtume akawaambia masahaba, inna hadhani, haya makaburi mawili, kaburi hili na kaburi hili, la yu'adhaban au yu'adhabani, hivi sasa wanaadhibiwa huko kaburini. Amma ahaduhuma, ama huyu mmoja anaadhibiwa, fakana la yastabri'u min albaul, yeye alipokuwa akienda haja ndogo hajilindi na cheche za mkojo, kama vile tunapokwenda katika vyoo vya kawaida au vyoo vya msikitini, mtu anakwenda anajisaidia tu, cheche za mkojo zinampata katika nguo, katika mguu, anakuja anaswali, kumbe swala haipo, sababu amekuja ameswali na mkojo. Kwa ina maana kila sehemu ambapo iliyopata tone la mkojo, ima ulijisaidia katika vyoo vya msikitini au vya nyumbani au popote pale, patachomwa msumari wa moto, patachomwa msumari wa moto, lazima lazima lazima. Sasa Mtume akasema huyu bwana tatizo lake, kosa lake, alikuwa akijisaidia cheche za mkojo zinampata. Akaambia wa amma al-akhar, ama hili kaburi lingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa anaeneza fitna kwa watu. Inafika pahala wanamchukia mtu, lakini kuna mtu yeye kazi yake ni kueneza fitna. Ama unaeneza fitna mpaka mtu anatokea anamchukia mtu. Na haya ndugu zangu yapo, unamkuta watu wanamchukia mtu bila sababu, lakini kuna mtu anaeneza fitna. Huu ni ugonjwa mbaya mno mno mno. Ugonjwa umeenea katika umma wa Kiislamu, ugonjwa umeenea huko hata umma usiokuwa wa Kiislamu, ugonjwa upo mpaka misikitini, ugonjwa upo mpaka kwenye taasisi zetu za Kiislamu, ugonjwa upo mpaka katika shule, maofisi ya Kiislamu na yasiyokuwa Kiislamu, masokoni, maviwandani, mabiasharani, sijui mawapi, ofisi kubwa kubwa, imeenea watu fitna. Wengine wanaachishwa kazi, wanafukuzwa kazi, anaweza akaambiwa kwamba huyu yupo hivi, huyu yupo hivi, ama inapelekwa fitna tu, mtu anaachishwa kazi. Swali linakuja ndugu zangu, hivi mpaka unapeleka fitna pahala mtu anaachishwa kazi, je, mshahara ule utapewa wewe? Hupewi wewe. Mshahara atapatikana mfanyakazi mwingine atapewa, lakini wewe umebakia na dhambi. Maanake kuna mtu anasema nitamkomesha tu mimi, atanijua mimi, nataka nimkomesha anijue. Sasa inafika pahala yule uliyemkomesha, uliyemfanyia fitna, anaishi maisha ya dhiki sana, yeye na familia yake anaishi maisha ya dhiki sana, lakini alikuwa na pahala pa kupatia riziki yake. Lakini na bosi naye amepelekewa tu fitna, hakujua. Sawa, ndio maana tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mnapoletewa taarifa ya uongo kwanza ichunguzeni. Ndugu zangu, mwaka 2000, 2004, 2005, wakati nilipokuwa na vipindi pale Radio Quran pale mtaa wa Lindi Al-Haramain, ghorofa ya juu ile, nilikuwa na vipindi viwili. Jumatano nilikuwa na kipindi kinachoitwa Meza ya Wajawema, nilikuwa naendesha na Mr. Kasabika au Alikondo au Tinginya, hao nilikuwa naendesha nao pale, au Makata rahimahullah au Khamis Nasor, nilikuwa naendesha nao vipindi. Sasa hii kipindi kilikuwa kila Jumatano, Meza ya Wajawema, kilikuwa kinaanza baada ya salatu al-isha. Ilikuwa na eleza mada, kisha inakuwa ni baadaye inapigwa simu, maswali hapa na pale.
Lakini nilikuwa na kipindi siku ya Jumanne baada ya asri, kilikuwa kinaitwa Nafasi ya Mwanamke katika Uislamu. Kila siku baada ya asri nilikuwa nikikiendesha kile kipindi na dada Shadia, baadaye nikawa nakiendesha na dada Farida. Sasa siku moja mchana nipo kwenye kipindi pale Radio Quran 2004, ilipigwa simu. Ilipopigwa simu ikawa yule ana sababu, wakati mimi naendelea, yule mtangazaji akaichukua ile simu akaipokea. Alipoipokea akawa anaisikiliza wakati mimi naendelea, akatoka nje ya on air pale akazungumza, baadaye akarudi. Nilipomaliza akaambia, shekhe, kuna swali hapa. Baada ya kuwa nimeshamaliza, tunakaribisha maswali. Kuna pahala mkoa mmoja ilipokuwa inafika Radio Quran, walikuwa wanazika wakati wa asri. Hilo ni tukio. Wakati wanazika wakati wa asri, yule maiti walipomuingiza kaburini, Muislamu anapokuwa anazikwa, mwanamume mwanamke, analalia ubavu wa kulia na anaelekezwa kibla. Yule maiti kila wale waliokwenda chini ya kaburi ndani kwenda kumnini, walikuwa yule maiti kila akielekezwa huku, akielekezwa huku, anageuka upande huu, anakipa mgongo kibla mwenyewe. Tayari wameshamlaza, wamemwekea mawe, yule maiti anageuka mwenyewe tayari. Sasa mwishoni wale walikuwa wanazika, ikabidi waondoe ile shuka pale. Akamwambia shekhe ambaye alikuwa anasimamia mazishi, shekhe, maana huyu maiti hataki kuelekea kibla. Basi watu waliposikia wakawa wanasogea pale kwenye kaburi kwa vurugu. Mwisho akamwambia, jamani, kaburi mtalibomoa. Akamwambia ondoa shuka. Ikaondolewa shuka, akaelekezwa kibla. Akamwambia mwacheni. Basi yule maiti mwenyewe alikuwa anageuka kama vile ungo unachezeshwa na remote mara mbili. Mwisho shekhe akasema basi mzikeni huko kwa anakotaka. Akazikwa kibla amekipa mgongo. Hilo ni tukio. Tukio la pili nimesimuliwa na mwanafunzi wangu wa kiume. Walikuwa wanazika pahala katika mkoa mmoja, wilaya moja. Wakati wanazika wapo makaburini tayari, kaburi wameshaliweka mchanga. Alidondoka nyoka kutoka juu, akaenda kwenye kaburi yule nyoka, akateremka kati kati ya kaburi yule nyoka. Watu walihamanika, Basi yule nyoka kuingia katikati ya kaburi, kwenye lile kaburi la yule maiti, yule nyoka hakurudi, hakujulikana kenda wapi. Lakini alidondoka yule nyoka kutoka juu. Nilimuuliza kulikuwa kuna miti, akasema kulikuwa hakuna miti, lakini yule nyoka alidondoka pale. Hilo ni tukio la pili ambalo limesimuliwa na mtu ambaye ni ndugu yake. Nasema shekhe, hiyo mimi nilikuwepo kwenye mazishi. Tukio la tatu nimesimuliwa na mtoto. Baba yao mzazi alikuwa anaumwa. Alipokuwa anaumwa, siku anakufa mzee, baba alikuwa anakoroma kitandani. Anakoroma kiasi ambacho alikuwa ananyanyuka kitandani, ananyanyuka. Sasa wale walikuwepo karibu, ndugu na baadhi ya watoto, wakawa wanamzuia mpaka roho yake inatoka, haja kubwa imemtoka yote. Sasa haya ni matukio ambayo yanakuwa yanatokea. Na kuna kaburi moja lilikutwa mkoa mmoja, lilikutwa sanda, mtu amezikwa jana, imekutwa sanda ipo juu, na ni makaburi yalikuwa njiani. Sasa haya ni matukio ambayo yanatokea. Sasa tumwangalie huyu mwanachuoni anatueleza hichi kisa, na mimi nitaeleza hichi kisa nimekitoa wapi. Qissatun tataallaqu biman kana yaakulu luhuma nnas, kisa ambacho kinahusiana na mtu ambaye alikuwa anawasengenya watu. Sikilizeni vizuri wana darsa msikiti wa Mwenye Mkuu na wale ambao mnaonifuatilia kupitia Darsa TV online na Mtoro TV au Abedi TV. Qala Abu Jaafar Ahmad al-Hauzi rahimahullah. Huyu mwanachuoni anaitwa Abu Jaafar Ahmad al-Hauzi anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kauli, nimemsikia Ibrahim mtoto wa Uthman al-Kauli. Huyu Abu Jaafar alimsikia nani? Ibrahim. Na Ibrahimu alimsimulia huyu Abu Jaafar. Sasa Ibrahimu anasema du'iya bina ila ghasli rajulin minal muslimina, siku moja tuliitwa pahala kwenda kumuosha Muislamu kafa. Tunaelewana vizuri? Siku moja tumeitwa pahala kwenda kumuosha Muislamu mwenzetu. Sasa anasema wakaenda. Ambaye anasema tuliitwa ni nani? Ibrahim bin Uthman. Na aliyesimuliwa kisa hiki ni nani? Ni Abu Jaafar Ahmad al-Hauzi, kwenda kumuosha mmoja katika Waislamu. Asema falamma dakhaltu, nilipoingia chumbani kule kwa yule maiti tuanze kumuosha, wakashaftu an wajhi, nikafunua uso wake kwa sababu lazima amwangalie kwanza. Wakashaftu an wajhi, nikachukua ile shuka alikuwa amefunikwa ile maiti ili ni utazame uso wake. Idha bihayatin, ghafla nikamkuta nyoka fi halqihi, yule nyoka alikuwa amejizingira kooni kwa yule maiti, tena nyoka mwenyewe saudaun, nyoka mweusi. Naelewana jamani? Sasa yule bwana Ibrahim ibn Uthman al-Kauli anasema fakharajtu, na mimi nikatoka kwa kukimbia. Maana unamfunua maiti alafu unamkuta shingoni kuna nyoka, akarudi nyuma. Thumma qultu laha, Ibrahim bin Uthman anasema kisha nikamwambia yule nyoka. Sasa nadhani aligundua kwamba huyu sio nyoka wa kawaida. Thumma qultu laha, kisha nikamwambia yule nyoka. Hivi unazungumza vipi na nyoka sasa? Mtu kisha kufa na yule nyoka ipo shingoni, na yule nyoka alikuwa ameweka kichwa namna hii, anatazama uso wa maiti. Thumma qultu laha, kisha nikamwambia yule nyoka, ayuha al-abdul ma'muru, wewe mja uliotumwa kwa huyu bwana. Ayuha al-abdul ma'muru, wewe bwana uliotumwa kwa huyu. Inna nabiyana sallallahu alayhi wasallam fil mauta, hakika inna sunnata nabiyina sallallahu alayhi wasallam, hakika sunna ya mtume wetu, yani mafundisho ya mtume wetu, fil mauta, kuhusu maiti wa Kiislamu. Yule bwana anamwambia yule nyoka, bane wewe umetumwa, lakini sisi mafundisho yetu Muislamu mwenzetu anapokufa, ghasluhum, kwanza ni kuwaosha, ni kuwaosha. Anamwambia yule nyoka. Sasa baada ya kumwambia hivyo, akamwambia yule nyoka tena, fansarif, ondoka, ondoka we nyoka, hata nuqima fihi sunnata nabiyina, mpaka tumtekelezee huyu bana mafundisho ya mtume wetu, yani tumuoshe, tukishamuosha tumvishe sanda, ondoka. Anamwambia yule nyoka. Alipomwambia yule nyoka, akamwambia wataudu ila ma umirta bihi, utarudi kwenye kazi uliotumwa. Si tukishamuosha na kumvisha sanda uje umvae shingoni. Sasa anasema faraaitu lhayata, alipomwambia vile ondoka, faraaitu lhayata, nikamuona yule nyoka, qad insabat, anaanza kujiteremsha kidogo kidogo, min tahti lizar, chini ya ile nguo ya yule maiti alikuwa amefunikwa, akaanza kujichomoa taratibu shingoni, hatta atat ila nahiyati lbait, mpaka yule nyoka akaenda kwenye kona kama pale chumbani. Anabakia mtu hapo ndani waoshaji jamani? Eti mnasemaje? Anabaki mtu hapo? Ikiwa mtu kumuona mende tu, kuna watu wengine, kuna baadhi ya sisi wanaume akimuona mende tu ndani ya kai, na anaweza kumuita mke, mama Zai, mama Zai, njoo unisaidie mende huyu. We mwanaume mzima unaogopa mende? Wanaume wa namna hii wapo. Na kuna baadhi ya wanamume mkewe akisafiri, wallahi halali peke yake, atakwenda kulala chumbani na mwanae wa kiume, ama atamwambia mwanae wa kiume njoo angalau ulale pale. Tumeelewana jamani?
Asema hatta atat, yani alhayata, mpaka akasogea yule nyoka akaelekea ila nahiyati albayt, kwenda upande kwenye kona. Fatatawaqat, akajizingirisha yule nyoka, akajizingirisha, alafu akakaa hivi. Nani anasogea hapo? Alipojizingirisha, fa akhadhna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule jamaa, tukaanza kumuosha yule bwana. Falamma faraghna minhu, tulipomaliza kumuosha na kumvisha sanda, anasema baada ya kumaliza, wa adrajnahu fi akfani, tukawa tumemvisha sanda zake. Wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tukataka kufunga fungo la kichwani. Kwa wale ambao wanaosha maiti wanafahamu, maiti wa Kiislamu baada sanda huku kichwani huwa kuna kuwa kamba, na hapa katikati huwa inawekwa kamba, na miguuni inawekwa kamba. Kweli si kweli? Sasa anasema wakati wanataka, falamma, anasema wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tulipotaka kufunga lile fundo la kichwani, insabatil hayatu, yule nyoka akatoka kule kwenye kona tena. Wa ana araha, na mimi nilikuwa namshuhudia yule nyoka kwa macho yangu. Hatta dakhalat baina alkafani, yule nyoka akaingia ndani ya sanda yule maiti. La ilaha illa Allah, nasalullah salam. Anasema fatatawaqat fi unuqi rajul, yule nyoka alipoingia akaenda akajizingirisha katika shingo la yule maiti, kama kanat, kama tulivyomkuta wakati ule. Subhanallah. Sasa baada ya hapo Ibrahim ibn Uthman al-Kauli anasema thumma inni sami'tu sautan mithla sauti al-adamiyin, kisha nikasikia mle chumbani kwa yule maiti sauti za kibinadamu, mfano wa sauti za kibinadamu. Wa huwa yaqulu li, sauti aliyosikia mle chumbani ilikuwa inasema ya Ibrahim ibn Uthman, ewe Ibrahim mwoshaji wa maiti huyo mtoto wa Uthman, ajazata minni, umetishika na mimi, nimekusumbua. Lastu bihayya, akamwambia mi sio nyoka. Subhanallah, anasikia sauti mle chumbani, lastu bihayya, mi sio nyoka. Eti mnasemaje jamani? Anabaki mtu hapo, lastu bihayya, mimi sio nyoka. Haya, we ni nani? Akaambia ana malakun, mimi ni malaika wa Allah. Sallatani Llahu taala ala hadha arrajul, Allah amenituma nije nimkabe huyu bwana. Akulu lahmahu, niitafune nyama yake, kama kana yaakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa anakula nyama za watu, anasengenya watu. Kisa hiki mnakipata katika kitabu kinachoitwa Ar-Rawdul Mi'tar fi Khabar al-Aqtar, Mu'jamun Jighrafiyu, ukurasa wa 205 mpaka 206. Mwandishi wa kitabu hiki ni nani? Muhammad ibn Abdul Mun'im Al-Himyari. Aliyekihakiki kitabu hiki, yale maandishi, riwaya nini, ni nani? Dr. Ihsan Abbas. Ni chapa ya pili ambayo ndio nimeirejea na ninayo nyumbani kwangu kitabu hiki, chapa ya mwaka 1984.
Hii ni Mtoro TV.